Hakuna wengi hawezi wakapata bahati ya kuwa kugombea urais alafu wewe mwenyewe ukajipigia kura. Kwanza hili peke yake namshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza hizi mbio na pilika pilika ndani ya kampeni mpaka leo nimefikia kupiga kura. Namshukuru Mungu kwa uwezo. Na pia nipende kuwashukuru nyinyi wanahabari, kwa sababu bila nyinyi wanahabari mimi nisingekuwa hapa. Nyinyi ndio mlionitafuta mimi na nyinyi ndio mmeniona mimi. Nyinyi mmefanya kazi kubwa sana kumtambulisha Cecilia. Leo dunia inamjua Cecilia, Tanzania inamjua Cecilia, nchi zote zinamjua Cecilia. Ni kwa ajili ya juhudi zenu nyinyi wanahabari. Ninawashukuru sana.
Naam, labda zoezi la kupiga kura tayari limeisha na vituo tayari vimefungwa. Kilichobaki hivi sasa ni kusubiri matokeo. Ukiwa mmoja kati ya wagombea na wagombea wengine wa ubunge lakini pamoja na udiwani, unawaambia nini?
Mimi ninachoomba Watanzania tudumishe amani, kwa sababu amani ndio kila kitu. Amani ni tunu la taifa letu. Wadumishe amani na pia wasiubeze muungano, kwa sababu hivi vitu viwili, amani na muungano, kwetu vina umuhimu sana. Bila amani tusingekuwa hapa sote.
Yeah. Tumeona hiki pia ni kituo chako wewe ambapo umejiandikisha, umepata fursa pia kumpigia mbunge pamoja na diwani wa kata hii. Kwa hivyo ni mkazi wa Mbagala. Wana Mbagala wategemee nini?
Wana Mbagala wategemee mageuzi makubwa, kwa sababu endapo nitapata ridhaa ya kuongoza dola, lazima Mbagala niibadilishe iwe kama Arusha.
Ni kuna sitofahamu ambayo ilitokea muda mrefu ulikaa pale.
Naam, shukran sana mtazamaji wa TBC.
Nini ambacho kilitokea?
Hivyo ndivyo ambavyo
Sintofahamu ilitokea kwa sababu ya uelewa wa wasimamizi. Wasimamizi, kwa sababu Watanzania, nipende kusema Watanzania wengi hawapendi kusoma. Mimi nimekuja hapa, nimejiandikisha hapa na nikaja msaidizi wangu akatoa ile kadi ambayo inaonyesha kabisa nimejiandikishia hapa. Lakini yeye hakusoma ile kadi, kachukua akafikiria mimi ni mgeni. Ndio maana nimekaa kwa sababu hiyo. Baadaye ndo anakuja sana, mbona mimi nimejiandikishia hapa? Hiyo fomu namba 19 mimi inanihusu nini? Na kingine, yule mgombea wa ADC Queen ndio alionipigia simu, ananiambia mbona mpaka saizi wewe hujapiga kura? Naambiwa hujapiga kura inakuwaje? Ikabidi nimuelezee, akaambia hapana, mbona mimi nimepiga huku Ununio. Nikamwambia mimi nashangaa, na kati mimi naishi hapa, ni mtaa tatu kutoka hapa, kwa nini nisipige kura? Ndio ananielezea sasa, ndio wao wakasikia sasa. Ndio nikamwambia kwa nini msisome? Ananiambia huyo msaidizi wako hakuna. Nikamwambia huyu kapewa kwa ajili yeye, kazi yake kulinda uhai wangu mimi na kuangalia usalama wangu mimi, lakini sio kusoma. Wewe nimekupa kadi, kwa nini usisome? Kadi imeandikwa. Unajua wasimamizi muda mwingine hawapo makini. Hawapo makini, na ndio maana wanaweza wakaingia hata mamluki wakapiga kula mamluki, kwa sababu hawapo makini kwenye kusoma kadi. Wao wanachojua nakwambia nenda pale au subiri, hawasomi, hawaangalii. Ndio hicho tatizo ndiko hapo. Tunaweza tukaingiza mamluki katika nchi kwa sababu ya Watanzania wengi sio wasomaji, hawana uhakika, hawahakiki kitu.
Yeah, mwitikio wa wananchi siku ya leo unaona?
Mwitikio ni mdogo Watanzania, mwitikio mdogo, lakini ninaona elimu ni ndogo. Elimu ni ndogo ya mpiga kura. Kungekuwa na elimu ya mpiga kura ya kutosha, watu wangepiga kura, lakini elimu ni ndogo. Ndio maana na kingine, hizi sisi watu wa vyama vya siasa tuache tabia za kelele, tuache tabia za uchochezi. Watanzania wengi wanaogopa kuja kupiga kura, wanafikiria inaweza likatokea kama ya Zanzibar, ama linaweza likatokea kama la kule Mtwara ama Lindi. Tumesikia leo yametokea machafuko. Sasa Watanzania wanahitaji amani, Watanzania hawataki machafuko. Ndio maana ninawaomba wanasiasa tuache siasa za fujo. Siasa si fujo. Siasa ni kuibua kero za wananchi na kuzipeleka sehemu husika. Ndio maana ya siasa. Na siasa ni urafiki na umoja. Ndio maana unaona mimi leo Queen kanipigia simu, kaniambia mbona paka saizi hujapiga kura, na wakati wote ni wagombea urais. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunapendana. Sasa ninaomba Watanzania tuache siasa za chuki. Ndio maana wananchi wameshindwa kuja kupiga kura kwa sababu wanaogopa. Watanzania wanahitaji amani, hawahitaji chuki. Na kama wewe ukiwa mgombea wa urais unahitaji kuongoza wananchi waliokuwa hai. Hakuna rais anaongoza makaburi. Huwezi ukaambiwa tuingieni barabarani, wakifa wote utaongoza makaburi. Huwezi kuongoza makaburi, unaongoza watu waliokuwa hai. Tuache siasa za chuki wa Tanzania. Tuhubiri siasa ya amani, upendo na mshikamano. Asante.
Asante sana.
Asanteni. Poleni kwa kazi.
Yeah, huyo ni mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia Makini akiwa amemaliza kupiga kura na sasa anajiondoa kwenye kituo hichi na kuelekea nyumbani kwake. Ni Mheshimiwa Cecilia Manga kupitia chama cha Demokrasia Makini.